Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribisha baada ya kujuzana habari zote za usajili kutoka ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Hapa na kwenda kukujuza usajili wa striker mpya ndani ya Simba Sports Club. Huyu ni Cristiano Lionel Ateba mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kameruni kutoka ndani ya kikosi cha USM Alger ya kule nchini Algeria. Lakini pia na kwenda kukujuza sakata lote la Awesu Awesu na Simba Sports Club, huku KMC ikiwa katikati, na sakata hilo limefika pabaya, kwani KMC walikwenda mpaka kwenye kamati ya nidhamu na hadhi ya wachezaji pale TFF, na wao wameamua kwamba Awesu Awesu arejee ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Awesu Awesu yeye hataki na hana mpango wa kurejea ndani ya kikosi cha KMC. Tutakwenda kuangalia nini ambacho kinakwenda kuendelea, lakini pia ishu kubwa juu ya usajili wa Elie Mpanzu ambaye Simba Sports walikuwa wakimhitaji sana, lakini dakika ya mwisho akatimkia kule nchini Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk kwa ajili ya majaribio. Nini kimeendelea huko na kwa nini Simba bado anatajwa kwa kumpata Elie Mpanzu? Hiyo ni baada ya Elie Mpanzu kufeli, yani kushindwa katika majaribio na klabu hiyo ya KRC Genk huko nchini Ubelgiji. Tunakwenda kuangalia dakika hizi za mwishoni namna Simba ambavyo wanakwenda kukamilisha dili hili la Elie Mpanzu. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25 wamekamilisha sajili mbalimbali za wachezaji wa kimataifa na wachezaji raia wa Tanzania, lakini kigezo kikubwa ni cha umri, wakiwa ni vijana ambao wanaweza kuisaidia Simba misimu minne mitano mbele inayokuja. Wamekamilisha usajili wa Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22, raia wa Ivory Coast aliyekuwa akipiga katika klabu ya Stella Abidjan ya pale nchini Ivory Coast, ambaye alikuwa ni MVP akifunga goli 12 msimu uliopita na assist 9. Lakini pia wamesajili Deborah Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, lakini ana asili ya nchi ya Angola. Wamesajili Steven Mukwala kutoka katika klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana akifunga goli zaidi ya 15 msimu uliopita, ana umri wa miaka 24, raia wa Uganda. Wamemsajili Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20 ambaye alikuwa ni MVP wa ligi ya Nigeria katika klabu ya Rivers United. Lakini pia wamemsajili Valentine Noma mwenye umri wa miaka 24 akitokea katika klabu ya FC Saint Eloi ya pale DRC Congo, yeye ni raia wa Burkinabe, yani Burkina Faso. Chamou Karaboue huyu ni mchezaji pekee wa Simba mwenye umri wa miaka 27 aliyesajiliwa msimu huu akionekana umri mkubwa kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka katika eneo la beki wa kati. Lakini pia Joshua Mutale mwenye umri wa miaka 22 akitokea Dynamos ya pale nchini Zambia, akiwa na kiwango bora kabisa msimu uliopita katika eneo la ushambuliaji. Wachezaji wazawa ni kama Omari Omari kutoka ndani ya kikosi cha Mashujaa Football Club, Valentino Mashaka kutoka katika klabu ya Geita Gold Football Club akiwa na umri wa miaka 19 tu, Abdul Hamza akitokea katika klabu ya Super Sport United ya pale nchini South Africa, bila kumsahau Kevin Kijiri kutoka Singida, Awesu Awesu kutoka KMC pamoja na Yusufu Kagoma kutoka ndani ya kikosi cha Singida, bila kumsahau Pin Pin Kamara golikipa huyo ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Ayubu Lankledi pamoja na Aya Manula ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hizo ndizo sajili zote za Simba Sports zilizokamilika kuelekea msimu wa 24-25. Na unaambiwa Simba Sports imeshakamilisha usajili wa Lionel Ateba, raia wa Kamerun mwenye umri wa miaka 25, mzaliwa wa Februari 6, 1999, akicheza nafasi ya mshambuliaji wa kati kwa kiasi cha shilingi milioni 540,000. Bwana, unaambiwa mchezaji huyu Ni striker ambaye kuondoka kwake ndani ya kikosi cha USM Alger, mashabiki wa USM Alger wameanza kutoa shiti, wameanza kuongea na kusema uongozi wao kwa nini wamemwachia mshambuliaji mzuri, mchezaji mzuri kama huyo ambaye angewasaidia kuelekea msimu wa 24-25. Na Simba Sports wanakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambapo Fred Michael Kouablan pamoja na Steven Mukwala wameonekana chini ya kocha Fadlu Davids kutokuwa na ubora mkubwa kuelekea msimu wa 24-25. Na Lionel Ateba yeye ni mshambuliaji wa kati, anaweza kucheza winga ya kushoto, lakini pia bila kusahau winga ya kulia, akicheza vilabu mbalimbali pale nchini Kameruni kama Coton Sport ambayo hata Chefondo Madoni ameshawahi kucheza, PWD Bamenda, bila kusahau DYN Douala, zote za pale nchini Kameruni. Kwa sasa alikuwa akiitumikia klabu ya USM Alger ya pale nchini Algeria. Huyo ndo Cristiano Lionel Ateba, usaili mpya wa Simba Sports Club. Lakini ishu nyingine ni ishu ya Awesu Awesu na Simba Sports Club. Unaambiwa katika kipengele cha mkataba wa Awesu Awesu kuondoka ndani ya kikosi cha KMC, KMC wao waliweka endapo Awesu anataka kuondoka ndani ya KMC ilipe KMC kiasi cha shilingi milioni 50. Simba walivyouona mkataba wa Awesu Awesu wakamkabidhi kiasi cha shilingi milioni 50. Awesu Awesu akaitia kwenye akaunti ya KMC na kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha KMC, lakini KMC wakashituka, kwa nini wanataka kuondoka na wanataka kwenda wapi na imekuwaje kuwaje? Hawana taarifa yoyote. KMC ikabidi waende kashitake katika kamati ya hadhi na sheria ya TFF kwamba inaonekana kuna klabu inamshawishi Awesu Awesu, na kimkataba kisheria haitakiwi kwa klabu yoyote kumshawishi mchezaji ambaye tayari ana mkataba wa zaidi ya miezi 6, lakini Awesu alikuwa na mkataba wa miaka 2 na kikosi cha KMC. Kwa hiyo kilichotakiwa ilibidi Simba wakaongea na KMC kwamba tunamtaka Awesu Awesu. KMC waambie Simba inahitajika milioni 50 ndipo wafanye makubaliano na malipo, Awesu Awesu wasajiliwe ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa kukiuka taratibu hiyo, TFF na kamati ya hadhi na sheria wameonya Simba kwa tukio hilo, lakini wameamua kwamba Awesu Awesu arejee ndani ya kikosi cha KMC. Lakini KMC na Simba wakae chini wamalize ishu hiyo. Lakini kutokana na maneno ya Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports, amesema hakuna kitu kinashindikana. Simba ni klabu kubwa, imeshavunja mikataba na kufanya usajili wa wachezaji wakubwa sana barani Afrika kama kina Augustine Okejepha, bila kumsahau Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast. Ishu ya Awesu Awesu ni ndogo, na muda mchache kutoka sasa dili hilo litakamilika na Awesu Awesu atacheza ndani ya Simba 24-25, huku Awesu Awesu yeye akionyesha dhahiri shairi kwamba hataki na hatamani tena kucheza ndani ya KMC, kwa sababu katika moja ya mahojiano yake alisema KMC wameirejesha picha tu ya Awesu Awesu ndani ya KMC, lakini hawajamrejesha Awesu Awesu mwenyewe. Lakini ishu ya mwisho ni ishu ya Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa amefeli majaribio yake huko nchini Ubelgiji na klabu yake ya KRC Genk, na atarejea barani Afrika ndani ya kikosi chake cha AS Vita. Lakini pia unaambiwa Simba wanayo nafasi ya kumnasa winga huyo ambaye alikuwa katika akili yao, alikuwa katika ndoto yao siku nyingi, kwa sababu amefeli, yani ameshindwa kufikia kufanya vizuri katika majaribio aliyokwenda kufanya huko nchini Ubelgiji. Kwa hiyo nafasi sasa ni kwa Simba masaa machache kabla ya dirisha la usajili kufungwa waweze kukamilisha dili hilo la Elie Mpanzu. Huyu ni winga raia wa DRC Congo mwenye uwezo wa kucheza winga zote mbili hata eneo la namba 10, akiwa anatumia akili nyingi pamoja na nguvu kiasi kukamilisha aina yake ya uchezaji akiwa kiwanjani. Bana, hicho ndicho kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba katika ishu za usajili. Tafadhali tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, bila kusahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zako mbalimbali punde utakapokuwa tukizichapisha hapa, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa.